Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. E bwana, mambo yanazidi kuharibika, yani mambo yamezidi kubadilika mpaka Rais Donald Trump sasa hivi kila kiongozi anaongelea kuhusu ubaya wa Rais Donald Trump, jinsi anavyokoroga mambo, kwa sababu hawaeleweki sasa hivi hata wanachokitaka, kwa sababu watu washachanganyikiwa. Watu walikuwa wanatabiri, walikuwa wanasema kwamba Marekani labda wanafanya hii vita yote kwa sababu hawamtaki Khamenei, lakini Khamenei kauliwa, bado vita inaendelea. Wamesema kwamba wanataka kuteketeza sehemu za nuclear, walizishambulia, lakini tena bado wanasema kwamba wanataka vita. Sasa hapo watu imeanza kuwachanganya. Leo alivyokuwa anaulizwa rais wa Belarus akiwa anaongelea kuhusu jinsi Rais Donald Trump anavyokoroga hii dunia, kwa sababu anasema kwamba Rais Donald Trump anayoyafanya ni tofauti. Wakati alikuwa anavyohojiwa, ameambiwa bwana, unafikiri kwamba kama leo kukitokea watoto wetu, alikuwa anaulizwa na mtangazaji akaambia, bwana, kama watoto wetu wakiwa watoto wa South Africa, watoto wa Marekani, watoto wa Irani, watoto wa China au Russia, hizi nchi zote, baada ya sisi tukifa, unakuja kuona vipi kama watoto wetu wakikaa wakianza kusema kwamba haina haja ya vita, hebu tukaeni pamoja tuongee, alafu wakawa na umoja, hakuna cha Middle East wala hakuna cha Western wala hakuna chochote. Unafikiri kipindi hicho mimi na wewe kama tupo hai au kama hatupo hai, unaona vipi? Alisema kwamba, kwanza niseme kitu kimoja, akasema Rais Donald Trump kwanza yeye binafsi anajiona kama yeye ni mtu ana nguvu sana duniani, yani anamiliki kila kitu, anashika kila kitu, lakini anasema sio hivyo. Kwa hivyo anavyofikiri Rais Donald Trump total ni tofauti. Amesema hii dunia sasa hivi haijasimama nafasi ambayo ameiweka Rais Donald Trump. Rais Donald Trump anajiona kama hakuna mtu mwingine anaweza kafika maamuzi, maamuzi ni ya kwake tu, atakachosema yeye ndicho kitakachotekelezwa. Lakini anasema kuna kipindi lazima ufikirie ambao wenzako wako nyuma yako nao wanafikira kiasi gani, kwa sababu hiyo ndo sasa hivi anasema kinachomfanya Rais Donald Trump anapoteza katika hii vita. Na hatujui kama miaka hiyo unaosema kwamba watoto wetu inawezekana wakaja kuwa na umoja na South Africa, wakawa na umoja na Europe, wakawa na umoja labda na Middle East au Marekani. Anasema hiyo mimi sipo, lakini mimi mwenyewe naomba Mwenyezi Mungu iwepo neno kama hilo. Sasa kuna watu wengi wakaanza kuongelea kuhusu jinsi alivyoongelea huyu rais wa Belarus. Wanasema kwamba huyu kiongozi ni kweli maneno anayoyasema yapo, na wengine wanadai kwamba hapana, hao wote ni wachochezi ambao wana upande na upande hataki. Ni hao wote wengine wanapigia vita kwa kusema kwamba Russia imalizwe, Russia isitumie nguvu. Kuna wengine wanadai kwamba China waondoke. Hao wote ndio watu walikuwa wamesimamia miaka hiyo yote, walikuwa wanapigia vita ya Russia na China, lakini sasa hivi wanajifanya kama ni watu ambao wanaongelea sana kuhusu Irani, jinsi Irani inavyofanya. Sasa tutaangalia jinsi anavyoongea baada tukishatoka kwenye matangazo, tutakuja kuangalia anavyosema.
Salamu alaikum watoto, leo tunasoma sura Fatiha, jiandeni.
Karibuni ndugu jamaa na marafiki kwenye madrasa yetu ya Juma Online. Juma Online ni madrasa ambayo ina walimu wenye hikma kubwa sana kwa watoto. Kuanzia sasa hivi kwenye madrasa ya Juma Online imeanza kupokea watoto kuanzia miaka 5 kwenda juu, bila kusahau mzazi. Mzazi unakaribishwa ukae pembeni na mwanao usikilize jinsi mwanao anavyosoma. Online inafundisha Qur'ani, hadisi, fiqh na bila kusahau tafsiri. Juma Online ina walimu wako na elimu kubwa sana upande wa watoto. Tunawakaribisha wazazi kujifunza na watoto wao kwa pamoja. Tunafundisha Qur'ani, hadisi, fiqh na bila kusahau tafsiri. Juma Online pia inakuongezea kufundisha lugha ya Kiarabu. Kama wewe mzazi unataka kujifunza lugha ya Kiarabu, Juma Online ipo tayari kukufundisha lugha ya Kiarabu. Kwa watoto tunaanza kupokea kuanzia miaka 5 kwenda juu, lakini Juma Online itakulelea mwanao vizuri kwa unavyotaka. Karibuni ndugu jamaa na marafiki. Kwa mawasiliano zaidi mnaweza mkuungana na sisi kwenye namba mnazoziona hapo chini. Karibuni kwa madrasa yetu ya Juma Online. Juma Online.
Rais wa Belarus kweli anaongelea maneno ndio hayo yanayosemekana kwamba huyu kiongozi anaongelea maneno ya ukweli kabisa, kwa sababu watu hawakutegemea na hata kama yatakuwa kama hivi.
Brave new world in the future. Do you see a day you are one of the people who is leading a move for a brave new world in the future? You may not be around, I may not be around, maybe we're too old to see this, but maybe our children will see this, where countries like North Korea, Belarus, Iran, China, Russia, South Africa, Brazil, I could go on, where these countries become a formidable enough force to not defeat the West, but stand next to them as equals. Do you see that day coming? And is that part of what drives you?
Ну, вы как Господь Бог.
Well, you sound like God. God willing, that time will come.
Дай Бог, чтобы это время наступило.
I hope such a time arrives. Based on the current situation and circumstances, it's hard for me to believe that this time will come.
Мне трудно, исходя из нынешней обстановки и ситуации, поверить, что такое время придет.
But despite some foolishness and some impulsiveness, Trump did a lot for this.
Но, несмотря на отдельные глупости,
Trump showed the whole world that your United States of America is not all-powerful.
Нет, нет, нет a superpower.
по своей мощи она супердержава, но не суперсила.
By its power, it is a superpower, but not a superforce.
Это поняли все.
Everyone has understood this, and America's main enemy is China.
И главный враг Америки – это Китай.
If the Americans couldn't handle Iran, as I've said long ago, then they should not mess with China.
Если американцы не смогли справиться с Ираном, я это давно сказал, не лезьте в Китай.
They will never be able to deal with that kind of power. The US leadership understood that they are a superpower, but not a superforce.
Там такая мощь, с которой они справиться никогда не смогут.
This understanding gives hope that once the Americans realize this, they will have to consider not only China and Russia.
Руководство Америки поняло, что они супердержава, но не сверхсила.
Russia is such a vast territory that they won't achieve anything with missiles. The missiles will run out faster than the territory of Russia.
И этим самым, это главное, они дали надежду на то, что американцы, поняв это, будут считаться не только Китаем и Россией.
Iran has shown this too. I'm not even talking about the consequences. The Middle East, the global economy and so on, they've suffered from this reckless adventure in Iran. I'm not going to discuss that. The facts are clear. They've shown that you Americans need to stop and understand that beyond US interests, Greenland, Cuba, Venezuela, Nicaragua, the Panama Canal and other parts of the Western Hemisphere, there are countries with their own interests, even within your hemisphere.
Россия огромная территория, там ничего не сделают они ракетами. Ракеты быстрее закончатся, чем территория России. Иран тоже это показал. Но он очень много сделал, как мы понимаем это, и вы тоже, плохого, но и он показал всему миру истинное лицо Соединенных Штатов Америки и возможности Соединенных Штатов Америки.
But Trump has done a lot. Bad things, as we understand, and you do too. But he's also revealed the true face of the United States and its capabilities to the world. They are not limitless. This situation may lead to Americans being forced to consider other interests, which means that a bright future isn't far off.
Они не безграничны, и может эта ситуация привести.
Do you
Sasa kwa kweli rais wa Belarus alivyokuwa anavyoongea amegusa maneno yanavyotakikana, na kwa kweli mara nyingi huwa inakuaga hivyo. Marekani anafanya tendo alafu unalipigia mahesabu labda linaweza kaa tofauti, lakini ukiwa unalijua yani hapa Marekani amefanya makosa, lakini wao huwa wanatumia ujanja wa kujifanya kwamba mambo yao ni ya siri siri. Hapo sasa hivi ni hao watu watatu ambao wanatakiwa waende, ni JD Vance unavyomuona, mkwe wake Trump ambaye ni Jared Kushner, na unajua mtu wa mwisho tena unamjua ni Witkoff. Sasa wanasema kwamba kwa nini tena huu mkutano wanataka warudi? Naona utakuwa ni siku ya Jumanne kama hakutakuwa na tatizo lolote. Huo mkutano unapangwa siku ya Jumanne, kuwa hiyo safari ndo itaanza ya kwenda kule Islamabad Jumatatu, ambao ndo wataanza safari leo, na kesho Jumanne ndo inawezekana ikawa ni siku ya mkutano wa kule Islamabad mara ya pili. Lakini maneno yanasemekana kwamba huo mkutano hata kama wakiwa wanakutana hakuna uhakika kwamba kutakuwa na maelewano kabisa, kwa sababu Iran ishaanza kuona kwamba Marekani inavunja masharti yoyote yalikuwa yamepangwa. Kwa sasa hivi Marekani kila kitu anachokifanya anafanya kwa maamuzi yake yeye mwenyewe, wala hafanyi maamuzi ya kusemekana kwamba anafanya hiki ina faida kwa Iran wala nini. Na Iran wenyewe ndo wanachosema, wanasema kwamba Marekani ametudhulumu mara nyingi sana, anakuja kukaa kwenye meza na sisi akiwa anasema kuna ceasefire, lakini nyuma ya ceasefire hiyo kunakuja kutokea tena mashambulizi, watu wanauliwa. Sasa hivi hatutaki kukubali hii. Unavyoona ni jeshi ambalo la India nao limewakamata meli moja ambayo ilikuwa inapita pale njiani, na baada ya kusachiwa mmeonekana mna vijana wa Kisomali. Sasa hawajulikani wametoka sehemu gani, karibia vijana 50 wamekutwa kwenye hiyo meli wa Kisomali na hawana sheria yoyote na hawaelewi wanaenda wapi, na sio watu walikuwa wameajiriwa kwenye hiyo meli. Sasa watu wanaanza kujiuliza, kwani India naye anaanza kutumia watu kimagendo wawafanyie kazi au imetokana na wapi? Ndio hilo jambo watu wanashindwa kuelewa, kwa nini India inaanza kutumia system ambao ya kizamani sana. Kama unateka watu unakaa nao kwenye meli unafanyizia kazi bila malipo bila chochote, inakuwaje? Na kuna wengine anadai kwamba anasema hapana, au watu ni watu wamekuja India wenyewe kwa kazi. Kuna wengine anasema hapana, au watu ni watu wameenda kutekwa. Sasa inashindwa haieleweki ni mambo yametoka wapi, lakini hakuna yani serikali ya Somalia haikuongelea kitu chochote kuhusu huo mpango. Sasa haijulikani kama wamewapata wapi na wamefikaje fikaje mpaka kwenye hiyo meli.
Na hiyo ndo habari ambayo sasa hivi iliyojiri hapo upande wa Hormuz. Hormuz yani inaonekana kwamba ni sehemu sasa hivi imekuwa kuna traffic inazidi kukua sana. Tena traffic ya pale Hormuz inarudi pale pale. Kwa sababu gani? Kwa vile meli zishaanza kuzuiwa, haziruhusiwi kupita, haziruhusiwi kufanya chochote. Tena traffic imeanza kuzidi kwa sababu meli zinazidi kuzidi pale kukaa, zinakosa sehemu ya kwenda. Sasa unafikiri kama hiyo tena ikienda tena kama wiki mbili nyingine tena, unafikiri kwa sababu siku ya siku 14 walikuwa wameshikiana kati ya Marekani na Iran ni Jumanne. Jumanne ndio inakuwa hiyo ceasefire siku 14 inaishia Jumanne. Sasa haijulikani kama vita itaanza au itakuwaje, lakini Iran inadai kwamba imejiandaa kweli kweli, hata kama Marekani wakijaribu time kushambulia, wao wapo tayari kisawa sawa. Tuende upande wa matangazo tena, tutarudi tena kwa mara ya pili.
Asalamu alaikum watoto. Leo tunasoma sura Fatiha. Jiandeni.
Karibuni ndugu jamaa na marafiki kwenye madrasa yetu ya Juma Online. Juma Online ni madrasa ambayo ina walimu wenye hikma kubwa sana kwa watoto. Kuanzia sasa hivi kwenye madrasa ya Juma Online imeanza kupokea watoto kuanzia miaka 5 kwenda juu, bila kusahau mzazi. Mzazi unakaribishwa ukae pembeni na mwanao usikilize jinsi mwanao anavyosoma. Online inafundisha Qur'ani, hadisi, fiqh na bila kusahau tafsiri. Juma Online ina walimu wako na elimu kubwa sana upande wa watoto. Tunawakaribisha wazazi kujifunza na watoto wao kwa pamoja. Tunafundisha Qur'ani, hadisi, fiqh na bila kusahau tafsiri. Juma Online pia inakuongezea kufundisha lugha ya Kiarabu. Kama wewe mzazi unataka kujifunza lugha ya Kiarabu, Juma Online ipo tayari kukufundisha lugha ya Kiarabu. Kwa watoto tunaanza kupokea kuanzia miaka 5 kwenda juu, lakini Juma Online itakulelea mwanao vizuri kwa unavyotaka. Karibuni ndugu jamaa na marafiki. Kwa mawasiliano zaidi mnaweza mkuungana na sisi kwenye namba mnazoziona hapo chini. Karibuni kwa madrasa yetu ya Juma Online. Juma Online.
Okay, na hiyo ni sauti ambayo imetoka ya upande wa kule kwa Iran, wakiwa wanaongelea zile meli zilikuwa zinapita, zile meli za India zilikuwa zinajaribu kupita pale Hormuz kwa nguvu, kulitokana na hii sauti, wakiwa wanawaambia watu wa Oman upande wa kule kuna meli ambazo zinataka kupita na meli yoyote mtakayoona inapita hapo bila amri yoyote, yani meli wataishambulia. Sasa wanatoa amri ya kusema hakuna meli inaweza ikapita hapo na meli yoyote itakayoingia kwenye anga zetu tunaishambulia. Lakini Marekani inadai kwamba Iran inavunja masharti tulikuwa tumepanga. Sasa hapo ndo ujumbe wa Rais Donald Trump. Sasa Donald Trump sasa hivi hata JD Vance ambaye ni makamu wa rais anaanza kumuona kama Rais Donald Trump yani hawezi kukontroliwa. Rais Donald Trump hawezi kuambiwa chochote. Rais Donald Trump baada ya dakika 10 anaweza kasema kwamba tunafanya kitu fulani, tena baada ya dakika 10 unamkuta tena kabadilika. Sasa wanasema kwamba Rais Donald Trump anaweza akakwambia maneno ukatoka. Kwa mfano kama sasa hivi wanavyoenda kule Islamabad, kama juzi walivyoenda Islamabad tena wanavyorudi, wanasema bado ukiwa kwenye safari zako za kule alikokutuma hujafika, yeye anaenda kwenye tweet yake, anaenda kuandika chochote. Anakutuma tena sehemu nyingine, bado hujaenda kumaliza kule tena, unamkuta tena ana tweet kitu fulani tena kwenye akaunti yake. Anasema sasa rais imekuwa kila saa yupo kwenye tweet baada ya tweet baada ya tweet baada ya tweet. Yani anakutuma sehemu, hasubiri umletee majibu, yeye anaenda kutweet. Sasa kuna ugomvi hapo kati yao, unaonekana kwamba hakuna maelewano mazuri kwa sababu ya mzee kila wakati yeye akilala akiamka akili inampa ngoja niende kuandika chochote. Anaenda kwenye akaunti yake ya X anaandika chochote. Tena anatuma watu kafanyeni kitu fulani, bado watu wako kule hawajamrudishia majibu, kwenye tweet kaandika chochote. Sasa ndo hapo wameanza kusema kwamba huyu rais tunaona kama hatumuelewi, kwa sababu kila atakacho kwambia kabla hujamletea majibu unamkuta tayari kashafanya kitu kingine. Anakutuma kitu bado hujaenda kumalizia tena tayari kashaenda kufanya kitu kingine. Sasa ndio hicho wanachodai kwamba lazima kwanza mzee kivingine laonekana kama hayuko sawa, mpaka redio zote sasa hivi zishaanza kusema kwamba mzee hayuko sawa. E bwana, nashukuru sana guys. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys. Bye bye.
Asalamu alaikum watoto. Leo tunasoma sura Fatiha. Jiandeni.
Karibuni ndugu jamaa na marafiki kwenye madrasa yetu ya Juma Online. Juma Online ni madrasa ambayo ina walimu wenye hikma kubwa sana kwa watoto. Kuanzia sasa hivi kwenye madrasa ya Juma Online imeanza kupokea watoto kuanzia miaka 5 kwenda juu, bila kusahau mzazi. Mzazi unakaribishwa ukae pembeni na mwanao usikilize jinsi mwanao anavyosoma. Online inafundisha Qurani, hadisi, fiqh na bila kusahau tafsiri. Juma Online ina walimu wako na elimu kubwa sana upande wa watoto. Tunawakaribisha wazazi kujifunza na watoto wao kwa pamoja. Tunafundisha Qurani, hadisi, fiqh na bila kusahau tafsiri. Juma Online pia inakuongezea kufundisha lugha ya Kiarabu. Kama wewe mzazi unataka kujifunza lugha ya Kiarabu, Juma Online ipo tayari kukufundisha lugha ya Kiarabu. Kwa watoto tunaanza kupokea kuanzia miaka 5 kwenda juu, lakini Juma Online itakulelea mwanao vizuri kwa unavyotaka. Karibuni ndugu jamaa na marafiki. Kwa mawasiliano zaidi mnaweza mkuungana na sisi kwenye namba mnazoziona hapo chini. Karibuni kwa madrasa yetu ya Juma Online. Juma Online.